Ndaa inasema fafanua mikakati ambayo wasomaji na mwenzake walitumia kukabiliana na hali zao katika
Tuko swali la da.
Nimekimbia sana. Changanua mtindo. Mitindo yote miwili iliyotumika katika shairi hili. Mitindo.
Mitindo ni unaangalia tamathali za usemi.
Tamathali za usemi.
Mitindo unaangalia tamathali.
Tamathali za usemi.
Huwa anasema tamathali za usemi ama wakati mwingine si ni lugha, mbinu za lugha.
Mbinu za lugha.
Fasihi huwa watofautishi hizi vitu, vitabu ndivyo vinatofautisha, lakini wakati tunasahisha hawatofautishi hata. Kwa hivyo susu, kwanza kuna swali la balagha.
Mbinu ambazo zimetumika. Swali balagha.
Alihitaji jibu, ni huo ni ubeti wa kwanza.
Na akiandika balagha peke yake.
Tutampa. Wanafunzi huko huwa tunahurumia, mtu wa kupita huwa anapaswa kupita. Ameshaandika balagha, mpe, si ni anajua? Ni mwanafunzi unamhurumia, mtoto wa Kenya tunamweka mbele. Kwa nini yeye uiniwe? Lazima atoe, wameambiwa eleza. Kwa sababu lazima adondoe mfano. Watoto wafunze kuandika.
Changanua.
Kwa hivyo
Kuchanganua lazima asipotoa.
lazima mfano. Haya, wewe uko beti wako.
Lazima mfano.
Lazima mfano.
Kama hakuna mfano ni
Kuna jazanda usitiari, amekuwa punda, hafanyi kazi.
ngumu.
Ni mshoro huo wa kwanza. Haya.
Kuna taswira.
Kuna taswira, butu silaha shika. Butu silaha ni ubeti wa tatu. Kuna msemo wa machozi ya mamba. Machozi ya mamba yalikuwa ubeti wa sita, mshoro wa kwanza.
Kuna kinaya.
Askari kufanya kazi hatari lakini malipo ni duni. Ni kinaya, si ndio?
Kinaya. Na kuna ingine.
Hapa ni ubeti wa saba hiyo. Hiyo ni kinaya. Haya, umeangalia, umeona sehemu nyingine?
Tukiona
Tukiona tutasema.
tutasema.
Swali la eleza toni ya shairi. Unaeleza toni, kueleza lazima udondoe mfano. Kuna toni ya huzuni, kuna toni ya kulalamika, kuna toni ya masikitiko. Ni wapi unaona huzuni?
Toni ya huzuni.
Hata mahali anasema mifano ni mingi. Sugu weshi awashika, kiu tabu zipata. Unaona analalamikia taabu. Ni kulalamika, si ndio? Huzuni pia ni mahali analia machozi ya mamba. Hapo si huzuni.
Hapo akiandika toni lazima aeleze.
Tumeambiwa eleza, swali ni eleza.
Kwa hivyo asipoeleza
Unampa moja. Tumpe moja kwa sababu alama ni mbili. Tunahitaji jibu moja tu peke yake. Kwa hivyo akisema toni ya huzuni tunampa, akisema ya kulalamika tunampa, akisema masikitiko tunampa moja. Akitoa maelezo tunampa tu. Si ni sawa? Sehemu ya fa. Bainisha bahari tatu zinazotumika katika shairi hili. Bahari ni aina, mimi huambia ni aina zinazopatikana kwenye shairi. Kwanza shairi hili ni tabia, kwa sababu lina mishoro mingapi?
Tabia minne.
Mishoro minne katika kila ubeti.
Akitaja
Tatu hakuna
bainisha,
akitaja tunampa tu, hata ukitaja bila kueleza tunampa.
tunampa,
Bainisha, ameambiwa bainishe ndio, lakini tutampa kwa sababu tunajua anaelewa, si ndio?
tutampa.
Tutampa tu tabia, lakini wakati mwingine wafunze tu kueleza.
Kueleza.
Kwa hivyo tabia ni mishororo minne.
Minne katika kila ubeti.
Mathnawi ni vipande viwili. Si unaona ushairi huu una vipande viwili. Ukaraguni
Vina vya kati na vya mwisho havitiririki, havina urari.
kwa hivyo ni ukaraguni. Sarakani, shairi lina bahari zaidi ya moja.
Sarakani. Huyu ameandika shairi hili lina
Nilisahau kusaisha. Hata kwingine kulikuwa na ushairi hapo, balaha ndio hiyo. Hii takriri hatutapeana. Wakati wanasema kuna takriri kwenye swali hili ambalo tumepita la mtindo. Takriri huwezi sema kwa sababu kibwagizo kimerudiwa kwenye ushairi ni kurudia, hapana. Labda kuwe na neno jingine limerudiwa kwenye mishororo mingine, lakini si kibwagizo.
Si kibwagizo.
Lakini kuna takriri, angesema takriri tungeongezea pale tuseme kuna peso peso. Si kuna takriri ama urudiaji wa peso peso. Si umeona peso peso ubeti wa 4. Peso peso imerudiwa, peso peso mchukia. Hiyo tunaweza sema ni takriri, lakini kibwagizo si kibwagizo.
Peso peso, si kibwagizo.
Haya, turudi kwenye swali letu hapo. Tulikuwa tumesema kuhusu bahari, tulikuwa tunasaisha hizo bahari.
Bahari
Tumesema bahari ni tabia, mathnawi,
ni alama tatu.
kikwamba ni alama tatu, lazima awe na tatu.
Kwa hivyo alama ni tatu. Na ntawi. Bahari ya mtiririko hiyo ni gani?
Kuna hapo. Kwa toni nimempa 2 kwa sababu alikuwa amesema toni ya huzuni, mhesh akizimia upesi aombolezwa. Si ni huzuni wanaomboleza. Huwa amedondoa mfano vizuri.
Tumpe mbili pale.
Tumpe 2 hapo. Pale kwa da umepata alama 2.
Na huyu ameandika bila kunini?
Toni ya huzuni tunampa 1.
Nampa moja.
Hapo ipo wakati mwingi hata wanaita sijui. Ni alama hapo ni mbili, ni moja. Ameulizwa tu toni.
Nimeandika ulinzi yatolea usingizi taupata.
Sasa tuna swali linalofuata, swali la ga. Andika ubeti wa 4 kwa lugha ya nathari. Butu silazi, ubeti wa 4, mifuko dola kimbia, mamilioni yelindia, peso peso mchukia, zimwonapo kakimbia, omba omba kakua, mahitaji mlemea, bahati mwandama, apaa fika paani. Kwa hivyo unakuja hapa unasema analinda mamilioni lakini yeye hana pesa wapi? Mfukoni. Hoja ya kwanza inaishia hapo. Pesa zinamchukia na zinapomwona zinakimbia. Hiyo ni ya pili. Amekuwa ombaomba alielemewa na mahitaji mengi, anapaa hadi paani kwa kuandamwa na bahati. Swali hili lina alama 2, kwa hivyo tunapeana nusu nusu.
Nusu nusu.
Si ni sawa? Nusu nusu.
Kila hoja nusu.
Alama si ni 2, hata tumeelezewa hapo. Kila mshororo ni nusu nusu. Kila mshororo katika ubeti huo wa 4.
Okay.
Mifuko dola kimbia, mamilioni pesa pesa, pesa pesa mchukia, zimwonapo kakimbia. Ya pili nitampa omba omba kakua. Huyu ananakili kwingine.
Hata ya kwanza amenakili.
Hizi zote amenakili.
Mifuko dola kimbia.
Dola kimbia. Unaona sasa ametoa tu zile koma, hizi zote amenakili. 6 7 8.
Kielelezo tusimpe.
Tusimpe.
Amenakili.
Amenakili. Kwanza yule amenakili, wote wamenakili, hata huyu upande huu mwingine amenakili.